Sisi watendaji, maafisa au serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ni watekelezaji wa diplomasia ya uchumi, na tunapofanya kazi kwa kuzitumia balozi zetu nchi za nje, sekta ya utalii ni eneo mojawapo la kiuchumi ambalo tunalifanyia kazi.
Na hapa ni moja kwa moja kutoka mbele kabisa ya lango kuu la kuingia ndani ya hifadhi ya Ngorongoro.
Kuona ni kuamini, na pengine hiki ndicho kinachowasukuma maafisa na watumishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki kufika katika hifadhi hii ya Ngorongoro.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia wanyama, kutangaza utalii na vivutio mbalimbali vilivyopo hapa. Tumeenjoy, tumefurahi sana. Tunaomba viongozi wetu ikiwapendeza watulete tena kutangaza utalii. Panapendeza, panafurahisha. Kama ulikuwa una mawazo yanaisha kabisa. Tumefurahi, tumeona wanyama wengi, simba, tembo, nyati, nyumbu.
Watoto wa mjini wanasema tumeenjoy na tunashukuru. Unapozungumzia afya ya akili, hapa ndo unapokuta kimoja wapo. Tupo na wakurugenzi, tunatembea nao pamoja, tunaangalia wanyama kwa pamoja, tunakula kwa pamoja. Tunabudi kuwashukuru viongozi wetu kwa kutuandalia kitu kama hichi. Tunaomba na si leo tu, kama siku nyingine ikiwapendeza pia waandae kitu kama hichi.
Na itakumbuka kwamba wizara hii ndiyo imeshikilia utekelezaji wa diplomasia ya kiuchumi.
Lazima tunapowaambia watu wengine, lazima si wenyewe tuwe tunajua. Kwa hiyo tumekuja kwa utekelezaji wa sera yetu ya mambo ya nje ambayo inaweka mkazo kwenye diplomasia ya uchumi, na eneo mojawapo la diplomasia ya uchumi ndio hili la utalii.
Hapa ni ndani ya hifadhi ya Ngorongoro na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always in time.